Sasa nafahamu imeshapimwa, hakuna mtu anayeweza kuyatoa maisha yake kwa ajili yangu. Akawatisha wale watu. Na inawezekana awamu hii nikiingia mtaenda kukutana na sheria ya watu wawili wamuone kwa mwezi mara moja. Na hapo ndipo huenda kuna mwezi mtakuja, kuna mwezi watakuja hao watu, hawataikuta habari yoyote ya huyo mtu, kwa sababu nina uhakika kwa sasa ni kama nitaonyesha nguvu zangu zote za ni kwa kiasi gani napinga dhuluma. Nikiwa popote na najua magereza ndio sehemu ya mwisho, na wenyewe lazima watafute mahali wanisukumie, na magereza hawana pengine pa kumsukumia mtu isipokuwa kifo. Na kama wawili watatu hivyo wajitambulisha akasema, Bwana, sisi kila tunachoamuliwa, yani sisi kama hujui ndio tuliomuua Yesu, alafu tuna amani. Tulimuua Yesu, Yesu huyu Yesu ambaye unashika Biblia, sisi magereza ndio tulimuua, alafu tuna amani. Wewe mfuasi wake. Sio tukiamuliwa wale walioweka sasa, yani sisi humu kishakaa humu ndani, wewe ni mali yetu, tunakufanya chochote. Ndio maana ya ngome hii watu hawaoni kilichomo humu ndani. Wale wanasema tunakufanya chochote, na hafukuzwi mtu kazi, ataishia kuhamishwa tu kituo. Ukishaona watu wanauelewa wa aina hiyo, wewe jua tu mioyoni wanapasha, kwa nini siuwe mimi huyu? Anyway, sasa inawezekana shida baba naye, yaani kwa nini akomae tu na dhambi? Kwa nini asikomae na injili? Ndio ipi? Watu wa Mungu, hiyo injili kahubirini. Hiyo injili kahubirini. Kwa nini asikomae na injili? Yaani mnaongea vitu vya wakati fulani vilikuwa vinatuvusha eneo fulani.